Katika imani ya dini ya Kikristo, Wakristo wengi wanaamini kubatizwa ni kuzaliwa upya, yaani unavua ule utu wako wa zamani na kuuvaa wa sasa. Katika maandiko matakatifu ya Biblia, kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari panasomeka hivi: tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Wa 17.
Sasa leo mchezaji mpya wa klabu ya Arsenal aliyekuwa akiitumikia klabu ya Chelsea ambaye amejiunga na klabu ya Arsenal kwa mkataba wa mkopo, Bwana Raheem Sterling amebatizwa rasmi katika kanisa moja huko England. Na ikumbukwe wikendi hii anacheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Spurs kwenye North London Derby. Ni upi mtazamo wako juu ya hili? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.